Mheshimiwa Rais kwa kuweka combination hii ya watu sisi wanne, tukiwa na Dr. Dorothy Gwajima, waziri wetu wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, naibu waziri, na kakaangu Amon Mpanju. Ilimpendeza yeye lakini kwa kupitia background. Ameongea vizuri sana Dr. Jingu, na naomba nimpongeze tena, tumpongeze. Ndugu zangu, sisi wote hapa ni potential candidate kuwa makatibu wakuu, kuwa manaibu katibu wakuu. Huwa kila ninapopita huwa anasema haya. Kwa hiyo hapo ulipo kwenye kiti chako, count in kwamba wewe ni katibu mkuu mtarajiwa.
Semeni amina.
Kwa sababu kila binadamu anatamani apate ile sifa ya kuongoza wenzake. Sasa ili uwe na hiyo sifa lazima uwe na kitu cha ziada. Kwa hiyo wote tuna vya ziada, ila hatutaki kuonyesha kwamba tuna ziada. Ndio maana majukumu yetu huwa hayafiki mwisho. Mimi mara nyingi wanapenda kwenda na background, lakini background hiyo ambayo nataka kuwapa nyinyi, kila utakapoondoka hivi umeacha nini? Ile jamii inayokuzunguka ile inasemaje? Wote tuna imani, lakini imani huzaa matendo, matendo mema, matendo ya huruma.
Kwamba fani hizi za maendeleo ya jamii, za ustawi wa jamii zina potential kubwa sana ya kuaddress changamoto nyingi ambazo kama nchi tunakutana nazo zote, kwa sababu zote zinadili na behavior na mindset ya binadamu. Kwa hiyo tukajaribu kuja na some initiatives ambazo zililenga kuhakikisha kwamba kada au fani za maendeleo ya jamii, zile kampeni zetu zile, piga kazi, boresha makazi, amshari, twende pamoja, ukatili wa kijinsia sasa basi na mengineyo. Lengo lake ni kuona kwamba kada ya ustawi au kada hizi za ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii zinatoa mchango wake ipasavyo katika nchi yetu, sababu ndio tunashughulika sisi, ndio yani kwa maana ya taaluma kada zilizoko hapa, ndio tunadili na jamii. So na sisi ndio maengineer. Kuna concept wakati fulani tulikuwa tunaitumia social engineers. Kwa wakati mwingine anakuwa nawaambia watu wangu hawa kwamba you are social engineers. Sasa engineers kwa mfano hawa civil engineer waliojenga hili jengo wamechukua sijui udongo, manondo, wakatengenezea jengo hili. Sasa kada zetu hizi zina potential kubwa sana kuishape jamii kulingana na tunavyotaka iende. So that is the potential ambayo ipo. Tujaribu kufanya so far na kuachieve baadhi ya vitu, lakini kazi haijaisha, ndio maana kazi inabidi iendelee.
Popote ulipo ukisha kabidhiwa jukumu, whether uko likizo, hapa bosi wangu akienda likizo akanikaimisha au akamkaimisha yoyote, kila wakati unaripoti kwake, alafu anatoa maelekezo, ndio mwenye ofisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.